Haya, karibu tena mtazamaji, kipindi ni Dau la Elimu, kipindi ambacho kinadadisi hili na lile kuhusiana na sekta nzima ya elimu, ambapo sasa hivi katika Jamhuri ya Kenya basi tunazungumzia mtaala mpya ambao unanuia kuchukua nafasi ya mfumo uliokuwepo kwa takriban miaka 30 na kitu, tangu mwaka 1985 tumekuwa na mfumo wa 844 844. Asante sana ndugu Brian Sainzoga ukiwa hapo Tasia Embakasi, basi unasema kwamba kipindi unakipata vizuri kabisa. Shukran sana kwa kutazama KTN News. Na kuja kwako sasa dada Jacqueline Onyango. Mambo ni mengi tu, sijui nianze wapi? Haya, ninaanza hivi. Kuna walimu ambao walikuwa wamezoea, hapana, huyu anaongea mambo mengine ambayo hayana maana. Uzinduzi huu mpya wa elimu ni mfumo mwema na manufaa na maisha ya vizazi vijavyo. Mandera Brian kutoka Nakuru ya huyo ni Anyway, kwa ujumla ningependa labda utueleze kwamba mna mipango ipi kuhusiana na walimu? Manake ninavyoangalia walimu ambao wako sasa hawajanolewa vizuri kuhusu mambo haya. Sijui mna mipango ipi?
Tumeweka mpango ya walimu na tuna mpango kwa njia tatu.
Ndio.
Kwanza, wale ambao tutaanza nao ni wale ambao wako shuleni sasa hivi. Ndio jinsi ambavyo umesema hawajakuwa kwenye mfumo wa competence based education.
Ndio.
Kwa hivyo hao ndio tutaanza na wao. Tunatarajia kwamba wale ambao tuna anzia wa mfumo wa pre-primary na lower primary tutaanza na wao kwa sababu najua Wakenya wana wasiwasi kwamba tukisema 2018 tuko na rollout ni kwamba tuna rollout darasa zote.
Ndio.
Hapana. Tunasema kwamba tukianza na pre-primary na grade 1, 2 na 3 na tukiwa tumefanya pilot na pilot inatuangazia kwamba yale ambayo tulitarajia wanafunzi waweze kuhitimu wameyapata, basi hizo darasa ndizo ambazo tutaanza 2018. Hiyo inamaanisha kwamba wale watoto ambao wako grade standard 4 saa hii bado wataendelea na mfumo wa 844 ambao tupo nao. Kwa hivyo walimu ambao tutaanza kuangazia ni wale wa hivyo viwango.
Ndio.
Tukiwa tunaelekea kwa pilot, jinsi ambavyo tumesema tunajitayarisha kuunda mitaala, kisha baada ya hapo tufanye pilot mwezi wa 5. Itabidi kwamba kabla tufanye hiyo pilot tutakuwa tutawafunza hao walimu. Wakati tunaunda mitaala tunaunda na walimu.
Ndio.
Sio kwamba sisi wafanyikazi wa KICD
Jacqueline, unapoendelea ningependa nimkabidhi ndugu yangu hapa glasi ya sharubati ndugu. Karibu bwana, karibu.
Sharubati.
Bwana, ile sharubati hiyo. Ile sharubati hiyo. Sasa mimi nakuoni polepole tunapozungumza.
Nashukuru.
Naam.
Naam, so tunasema kwamba hao walimu itabidi tuwafunze. Wakati tunaunda mitaala tunatumia walimu kwa sababu hatuundi sisi wenyewe.
Ndio.
Tunaunda mitaala kwa mfumo tunaoita panel system.
Ndio.
Kwenye panel tuna wale walimu wanafunza hao watoto, ikiwa ni walimu wa pre-primary, tuna wale wanafunza university, tuna wale wanafunza kwenye college za kufundisha walimu.
Ndio.
Kwa hivyo tunawajumuisha pamoja kwa sababu tunaelewa kwamba wote wanachangia. Kwa hivyo wao ndio tutaanza na wao, na tukienda wakati wa pilot pia tutachagua pilot schools. Katika hizo shule tutawafunza hao walimu yale ambayo tunatarajia wafanye, ndiposa tuweze kufanya hiyo pilot. Kwa hivyo baada ya pilot na tukishajua kwamba huu mfumo unaendelea vizuri, tumepata kutokana na utafiti ambao tumefanya, tunaona mfumo uko sawa, basi wakati kabla hatuja roll out 2018 pia itabidi tufanye capacity building ya walimu. Nikifika hapo ningependa kusema kwamba hiyo capacity building hatufanyi sisi peke yetu. Tunajua kwamba Teacher Service Commission wana jukumu kubwa.
Yes. Kweli.
Hasa hao ndio wana jukumu la kufanya capacity building ya walimu na continuous professional development.
Na leo umenikumbusha, maanake tutajitahidi kwa uwezo wetu tualike wadau wanaohusika, tualike TSC, tualike nyinyi KICD, tualike NEC. Ningependa kipindi hiki kitumike sasa kwa ajili ya kuwafahamisha Wakenya mpangilio uliopo, maanake tunapozungumza mara moja tu alafu baadaye wiki inakuja tunasahau, si vizuri. Kwa hivyo Hata ukienda kule nje, ningependa uchukue fursa hiyo kuwaambia kwamba watu wa TSC, NEC tutakuwa tunawaalika na wasiogope kuja tafadhali, manake ni muhimu kwamba waeleze Wakenya kupitia kipindi hiki, si ndio?
Yeah.
Haya basi, kuna mtaala mpya wa elimu utakuwa na maana kwa watoto kulinganishwa na ule wa 844 ambao haswa unazingatia kupita mtihani tu badala ya kupata ujuzi utakaowasaidia. Anaitwa Somba. Haya, kuna huyu tafadhali wafafanue zaidi miaka ya pre-primary. Ulikuwa hujafafanua?
Nilifikiria nilifafanua.
Hebu jaribu tena kwa sekunde 5 hivi.
Pre-primary tulisema itakuwa ni miaka 2, watoto wakiwa miaka 4 na 5.
Miaka 2.
Najua wana
Mtoto ako na umri wa miaka 4 aingie pre-primary.
Ndio.
Ehe, hiyo ni pre-primary 1.
Pre-primary 1.
Alafu baada ya hapo aende pre-primary 2, miaka mingapi tena?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ndio.
Ndio.
Ndipo aende grade 1.
Aende grade 1.
Ama class 1.
Aende class 1, itakuwa grade 1. Grade sasa. Shikamoo wataalam. Mimi ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Laikipia. Jina langu ni Samuel Ngugi Kamau. Nawafuata kutoka hapa Gadhungu, Githunguri. Nafurahia kuwa huo mtaala utapunguza tulio au tutakao kuwa na shahada, hivyo kupunguza unemployment rate. Asanteni. Asante sana. Hamjambo, naunga mkono hatua hiyo ya kubadilisha mfumo huo ambao utawezesha wanafunzi wote kujivunia elimu bila kuzingatia uwezo wa kuelewa mambo ya darasani pekee. Mimi ni mwalimu Omondi Pamphil, niko Umoja, Nairobi. Asante. Hi Frank, salimia wageni wako wa studioni. Swali langu ni ukweli kwamba masomo ya historia yatafutiliwa mbali kwa secondary school? Ni David kutoka Gatuzi la Nyeri. History is going to be scrapped off?
Hiyo sio ukweli.
I don't think we talked about that.
Yeah.
Yeah, hiyo ni vijimambo tu vya nini. Yeah, labda alikuwa ame. The issue of using continuous assessment tests to issue certificates is prone to abuse like nepotism. Ruto kutoka Eldoret. Hebu tu, hey. The issue to use continuous assessment tests to issue certificates is prone to abuse. Umelionaje hapo? Umesikia, umelipataje hilo swali?
Sidhani kama kuna mmoja wetu yeyote ambaye amesema continuous assessment test ya pale shuleni itatumiwa. Alivyosema dadangu ni kwamba majadiliano bado yapo. Kuna mtihani ambao utafanywa baada ya
Lakini sio alisema kwamba mwanafunzi atakuwa anatahiniwa continuously anapoendelea sasa.
Aha, na huu mtihani alivyosema ni mtihani wa Kenya National Examination Council, sio mtihani wa pale shuleni.
Sio wa Mr. Chuodho pale ndiye ameutunga.
Hapana, hapana, sio mwalimu akitoka pale sokoni anaingia pale alafu anatoa mtihani alafu anarudi nyumbani kupalilia mahindi. Hapana, utakuwa ni mtihani wa kitaifa. Lakini jambo ambalo Wakenya yafaa wajue, alivyosema ni formative assessment. Watakuwa wanaangalia wanafunzi ambao wanaingia grade 1 wana umri wa miaka 6.
Ndio.
Mwanafunzi wa miaka 6 yafaa awe na uwezo wa kufanya nini? Akiongea, kipeo chake cha maneno ni maneno mangapi? Akiandika anaweza andika maneno mangapi kwa dakika moja? Anaweza kujishughulikia. Kuna kitu ambacho tumekuwa tumekiwacha nje kwenye mfumo mzima ambao tunataka kubadilisha. Tumekuwa tunazingatia mambo ya akili, the cognitive element, lakini psychomotor tulikuwa tunaiwacha.
Naam. Ndio.
Na jambo ambalo wazazi wengi huwa hawashukuru walimu wanaposaidia watoto wao ni kwamba unamchukua mtoto mchanga miaka 2, miaka 3, unampeleka shuleni. Baada ya muhula mmoja, huyo mtoto anajua kuomba ruhusa anapotaka kwenda msalani. Huyo mtoto akishakwenda msalani anajua kunawa mikono yake vizuri. Huyo mtoto ana uwezo wa kubeba kiti, kukitoa chini ya mti, kukipeleka darasani. Hiyo ni elimu.
Hiyo ni elimu.
Ni mwalimu amemwelekeza akawa na huo uwezo. Sasa haya mambo yote yatakuwa yanazingatiwa kwenye mtaala huu.
Asante sana mtazamaji, muda unatupa kisogo, lakini kwa haraka haraka ningependa kumwomba dada Jacqueline kutoka KICD na ndugu Elmad Songe kutoka KICD kwamba mtuelezee kwa haraka haraka kwamba je, Wakenya watarajia nini kwenye mfumo huu? Je, ni mzuri au mbaya?
Jacqueline.
Kwetu sisi mfumo ni mzuri kwa sababu tunaangazia kwamba utawezesha watoto wetu kupata vipawa ambavyo wangependa kuviendeleza na hivyo wataweza kuchangia uchumi. Lakini nikimalizia ningependa kusema kwamba hii framework ambayo tulizindua tumeiweka kwenye mtandao wetu wa KICD.
Aha.
Kisa na maana kwamba tungependa watu waisome kisha watu endelee kutupa maoni. Tunatarajia kwamba kila baada ya miezi 3 tutakuwa tunaandaa open forum ambayo Wakenya watakuja watuelekeze juu ya mambo tofauti na sisi pia tuweze kuyasikiza ndio tuweze kutengeneza huo mtaala tuumalizie.
Ndio. Aha.
Ikifika mwisho wa mwaka huu basi tuwe tunasema tumemalizia kuunda framework na pia bado tutakuwa tunaendeleza matayarisho ya mitaala ya watoto ambao ni wachanga.
Ndio.
Ndio.
Ndugu Elmad, labda wako.
Niseme kwamba kuna mambo ambayo pia hayajajitokeza kabisa katika hii framework ambayo ni muhimu kwamba badala yale masomo yatakuwa, lakini pia kuna yale mambo ambayo tunaingiza katika hii mitaala kuhusu maadili, yani vale values. Kwa hivyo values yataingizwa pale na itafundishwa darasani na pia tutataka kwamba watoto, walimu na hata wazazi na jamii yanazingatia yale maadili. Hata kama kwa mfano watoto wanaishi namna gani na watoto wenzao na wale ambao ni wakubwa wao. Kitambo tulipokuwa tukikua kama watoto, ukiona mtu mkubwa ama mwalimu unasimama unamwachia barabara.
Ndio.
Saa hizi watoto wa saa hizi hata watakugonga ama wakusukume huko. Unaweza kumkataza kitu, anaona wewe si mzazi wake kamili, akatae kuacha.
Ndio.
Sasa hayo yote tunaregesha vile watoto wataishi hata na wanyama, mambo kama hayo.
Naam. Ndio.
La pili ni kwamba kutakuwa na ile community service, kwamba hata watoto wadogo hao wa pre-primary na hata lower primary tutataka waanze kujua jamii yenye inaishi karibu na hiyo shule wanaishi kivipi, historia gani wako nayo, shida gani wako nazo, na wao wanaweza kusaidia kuyatatua aje.
Yes. Asante sana ndugu Wesaya, umechukua kura?
Ha, kura ninayo.
Basi maanake kura ni mojawapo ya elimu. Maanake mtu anapokosa elimu kichwani, basi hata kuchukua kura ni lazima eti wapigiwe debe jamani.
Hiyo kuna citizenship
Yeah.
Hey, iko.
pia iko pale. Citizenship iko pale.
Kuna mambo mengi hapa.
Na, asante sana, muda umetupa kisogo, manake naona ndugu Lofty Matambo na wageni wake kina Dan Mogera wamesha jimwaya mwaya katika studio hii, basi kwa ajili ya kipindi maarufu kabisa, kipindi cha Kimasomaso. Kutoka kwangu, jina langu ni Frank Otieno, kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu wa lugha ya ishara Emilesha Witi na wageni wangu hapa studioni, basi kwa heri kwa sasa. Wiki ijayo pia ni siku, Mungu akijalia.